Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu. Kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili juu ya somo hili la hadithi, tukiwa kwenye kitabu Matnul Arbaina Nawawiya. Tunastafidi vya kutosha, walillahi alhamdu. Tunakusihi ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Na leo hii tunaondokea hadithi ya 20, hadithi ambayo kaipokea Abi Mas'udi, na hadithi hii ina anwani isemayo alhayau min alimani, kuona haya ni katika sehemu ya imani. Kuona haya yani kuona aibu ni sehemu ya imani, huonesha kwamba mtu ana imani. Tumefahamiana hapo eh? Hadithi ya 20 kutoka katika kitabu Matnul Arbaina Nawawiya inasema hivi: An Abi Mas'ud Uqbata bin Amr al-Ansari al-Badri, hadithi kutoka kwa Abi Mas'ud ambaye jina lake hasa ni Uqbata bin Amri al-Ansari, ni mtu wa Madina huyo, al-Badri, aliyepigana vita vya Badri, radhiyallahu anhu, amwiradhi Mwenyezi Mungu. Qala, kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ishike juu yake, inna mimma adraka nnasu, hakika miongoni mwa yale walioyadiriki watu, min kalami nubuwati, katika maneno ya mitume alula wa mwanzo huko, walikuwa na kauli mbiu inayosema idha lam tastahyi, kama huoni aibu, umekuwa uso wako kama wa mnyama, huoni aibu kuwa Mungu anakuona unafanya kosa, bali hata watu. Fasna ma shi'ta, fanya ulitakalo. Idha lam tastahi, kama huoni aibu kwamba wewe uko sawasawa tu, Mungu humtambui, unafanya baya na huku anakuona, lakini hata watu tumefahamiana, umekuwa kama kiwembe, huna mkwe wala shangazi wala bibi wala mjomba. Fasna ma shi'ta, basi fanye ulitakalo. Hii inaitwa ni tahdidi, kumtishia mtu, kumtisha. Wewe kama hunijui mimi, kaa hapo hapo. Maana yake aende wapi? Aende mbio. Isije ikawa kama siku moja nilimwambia murshidi, kama hutaki kwenda chuoni, kavue hizo nguo, kaweke mabuku. Basi ninasomesha pale markazi, na kwenda nyumbani naona vijibuti pale na nguo.
Tumefahamiana? Nauliza vipi? Kasema ulimwambia kama hataki kwenda skuli avue viatu aweke mabuku. Yuko wapi? Leo kule anajenga kibanda. Sema lo, bado. Tumefahamiana eh? Hajajua nini tahdidi. Yeye kaona ndo keshapata nini ruhusa. Basi siku moja vile vile nikamwambia kama hutaki kwenda msikitini lala hapo. Basi kwa kaka kitako na mwana huyo analala. Ina maana ni kuonesha hii tahdidi isije ikafahamika kama hivyo alivyofahamu huyo kijana. Tumefahamiana eh? Idha lam tastahyi, kama huoni aibu, fasna ma shi'ta, fanya ulitakalo basi. Tumefahamiana eh? Ni sawasawa na mzee kukuambia kama mimi si babako nenda au siende mahali fulani. Huyo anakugomba kwa maana uende huko. Kama mimi si mumeo basi usifanye jambo fulani au fanye jambo fulani. Hiyo ni nini inaitwa? Tahdidi, kugombeza au kutishia. Sasa hadithi hiyo ameipokea Imamu al-Bukhari. Wamesema wanazuoni kuhusiana na maana hii, maana ya maneno haya idha lam tastahyi fasna ma shi'ta, kama huoni aibu basi fanya ulitakalo tu. Wamesema wanazuoni inapelekea maana mbili. Neno hili la amri hapa linapelekea maana mbili. Maana ya kwanza ni atahdidu, kutishia, ni kugombeza na kukemea. Kwa maana itakapoondoka kwako wewe haya kwamba huoni aibu tena, basi fanya ulitakalo tu na ujue kwamba utakulipwa. Lakini maana moja ameichukulia hivyo, itakapoondoka wewe aibu, huna aibu kwa Mola wako wala kwa watu kukuona unafanya baya, basi fanya ulitakalo, lakini ujue utalipwa kwa hilo. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili wamesema ima itakuwa ni juu ya maana ya ibaha. Haya maneno yatakuwa yako kwenye maana ya ibaha, yani kuonesha uhalali. Kwa makadirio maana ni hii: unapotaka kufanya kitu na ukawa wewe huoni aibu kukifanya kitu kile mbele ya Mungu wala mbele ya watu, basi kifanye, kwa maana hicho kitu kitakuwa ni kizuri. Tumefahamu maana ya pili. Itakapokuwa wewe unataka kufanya jambo na ikawa huoni haya kulifanya jambo lile, Mungu anakuona, kwa maana halijakatazwa, na watu wakakuona kwamba wala hujali, kwamba huoni vibaya, huoni aibu, kwamba liko sawa, basi lifanye. Napelekea maana mbili hizo, lakini hiyo ya kwanza ndiyo ya kwanza. Kwa maana kama wewe huoni aibu, uso wako umekuwa ni kama uso wa mnyama, si kwa upande wa Mola wako wala wanadamu wenzako kufanya kosa hivi hivi tu, basi fanya ulitakalo, lakini jua mbele kuna hatari, kwa sababu utakwenda kulipwa. Tumefahamiana eh? An Abi Mas'ud Uqbah bin Amr al-Ansari al-Badri. Hadithi ya 20 hiyo ya kitabu Matnul Arbaina an-Nawawiyya ni kutoka kwa Abi Mas'ud Uqbah bin Amr al-Ansari al-Badri radhiyallahu anhu qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, inna mimma adraka an-nasu, hakika katika yale walioyadiriki watu. Adraka ina maana mbili, kupata au kujua. Min kalami nubuwati, katika maneno ya mitume alula wa mwanzo huko, yani waliotangulia.
ambayo hayajafutwa hukumu yake mpaka leo, ndio yako hivyo hivyo mpaka yakamfika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Yanasema, idha lam tastahi, kama huoni aibu, fasna ma shita, fanya ulitakalo. Kama umekosa aibu kwa Mola wako, huoni vibaya kukuona hivi hivi unafanya lile ukataza, lakini na watu kwa upande wao huoni aibu kukuona hivi hivi unafanya alilolikataza Mungu, basi fanya ulitakalo, lakini jua kuna malipo huko mbele, utakutana na Mola wako. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo miongoni mwa mirathi ya mitume, alhayau aslu alakhlaqi alkarima, ifahamike kuona haya ni kuona aibu ndiyo asili ya tabia njema. Kuona haya ndiyo asili ya tabia njema, kwa sababu ndilo jambo litakalo kupelekea kufanya kheri, kwa sababu una haya, uso wako unaona aibu kwa Mungu kukuona unafanya lile ukataza, na hata wanadamu wenzako. Kwa hiyo ndiyo kipelekeo chenye nguvu kuona haya, ndiyo kipelekeo chenye nguvu kinachomsukuma mtu kufanya amali za kheri na kujiepusha na zile amali za shari. Tumefahamiana hapo eh? Hadithi hiyo kaipokea Imamu al-Bukhari, na tayari tumelifafanua hilo neno idha lam tastahi, ikiwa huoni vibaya, imeondoshwa ya umoja kwa sababu ya jazmu hapo, basi fanya kwa vile ndo huna aibu wewe, fanya uyatakayo, lakini ujue utakuja kulipwa. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo tutaweka kwenye hadithi hiyo tukiwa tumeiweka wazi kwa sherehe fupi, ili ufahamu wetu uthibiti na kujua ni ipi makusudio kwa maneno hayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.